Na viongozi wote wa serikali, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa maslaha ya wakati, naogopa sije nikala zile dakika zangu 10 nilizopewa nikashindwa kudokoa yale ambayo natakiwa niyaseme kidogo. Mada yangu inasema mafunzo aliyotuachia hayati Rais John Joseph Magufuli katika kipindi cha uhai wake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mada hii ni ndefu sana na uwanja wake ni mpana sana, na kwa dakika 10 maana yake ni kuionea mada, kwa sababu kila kipengele kimoja kina nafasi kubwa sana katika kueleza. Lakini nisimame na ambayo tumejifunza kutoka kwake au mafunzo aliyotuachia hayati Rais Dr. John Joseph Magufuli katika upande wa uzalendo. Uzalendo ndio uti wa mgongo wa taifa lolote lile. Taifa lolote lile haliwezi likaenda mbele kama itakuwa hawana kitu kinachoitwa uzalendo. Ni watu wanaishi tu katika sayari ya ulimwengu, ya ardhi, lakini wanaendesha mambo yao huku hawana uzalendo. Hawa watu hawawezi kupata mafanikio katika shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo ametuachia uzalendo. Hii maana yake ni kwamba tuendelee kuwa wazalendo, kuipenda nchi yetu, kulipendelea kheri taifa letu. Na nyinyi ni mashuhuda, ameweka mbele sana maslahi ya taifa. Lakini hata jambo ambalo unaweza ukaliona ni dogo lakini lina maslaha makubwa, wenzetu wale wanalipa jambo hilo kipaumbele, pia na yeye alikumbuka akalipa kipaumbele, kama vile ukifanya Kiswahili kuwa ni lugha inayostahiki kupewa umbele. Na katika swala hili la uzalendo, sisi huku katika Uislamu tuna mafunzo ambayo tumefundishwa yanayosema min alamati al-iman hubbul watan, katika alama zinazomfanya mtu aonekane ana imani, ana dini, ni kuonekana anapenda nchi yake. Lakini nataka nizindue kidogo kila ambacho itakuwa ninakigusa kidogodogo. Tusisahau Mama Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu na mawaziri waliokuwako na viongozi wote waliokuwako, Spika Bunge, wote ndio walimpa nguvu Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli kuweza kuyafanya haya, kwa sababu kidole kimoja hakivunji chawa. Hapa tunajifunza kwamba tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa kutoka mji wa Maka ahamie Madina, alipofika mbele kidogo akageuka akautazama ule mji wa Madina, mji wa Maka, kisha akauita kwa jina lake, akasema, we Maka we, lau si Mungu kuniamrisha kutoka mji wa Maka nihamie Madina, nisingetoka, nisingekuacha, ninakupenda kuliko kitu chochote. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha uzalendo wake katika mji wake wa Maka. Lakini kama tulivyosema, hatuna muda mzuri wa kuogelea, tuguseguse kidogodogo kwa ajili ya kuchunga zile dakika. Mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Magufuli, mafunzo mengine aliyotuachia ni utu. Alikuwa akiwajali watu Kuwasaidia wanyonge kupata haki zao, kuwaonea huruma, lakini pia alikuwa na ukarimu kwa watu. Alafu kubwa sana na ambalo pia nimewaona wasaidizi wake wakilifanya ni kujishusha. Kujishusha ni silaha kubwa sana kwa nafasi ulionayo. Nabiullahi Daud alayhi salam alikuwa akijishusha, akishuka mpaka kwa wananchi chini, kisha anawauliza, jamani, yule Daudi mwamuona ni mfalme wa sawasawa yule? Anawatendea haki watu kweli yule? Mbona simuoni kama amekaa vizuri? Kisha wale watu wengine pia hawamjui huyo Daudi. Ambia, wewe utakusema maneno gani? Wewe unamjua Daudi? Daudi ni mtu mwadilifu, ni mtu mzuri, anapenda watu, anachunga haki. Wewe unasema maneno gani bwana? Kama huna maneno ndoka zako. Kwa mheshimiwa, yeye na wasaidizi wake walikuwa na mfumo wa kujishusha, na huu ndio uongozi unaotakiwa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja alikaa na watu duni sana, zile nguo zao sabuni ya kufulia hawana, kwa hiyo zile nguo zinatoa harufu mbaya, mpaka wale mamwinyi wa Quraysh pale Maka wanamwambia, sisi tungeweza kukuamini na kuwa pamoja na wewe kama utawaacha hawa watu. Hawa watu duni mno hawa, unakaa nao vipi? Watu wananuka bwana, hawana hata sabuni, hawawezi hata kufua. Mtume akasema, la, mimi hawa ndio wenzangu na ndio ninaowasikiliza, na hata ushauri wao saa nyingine ninaufuata. Mimi najua Askofu Malasusa rafiki yangu ataniongeza dakika. Lakini jingine, kutatua matatizo ya watu waliobanwa na yakakosa ufumbuzi. Tusishereheshe sana hapa manake muda haunitoshi, lakini mngestarehe sana leo. Jingine, kujenga nidhamu. Kujenga nidhamu. Yeye na aliyekuwa makamu wake wa rais na aliyekuwa waziri wake mkuu, ambaye makamu wake wa rais kwa sasa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walifanya kazi kubwa sana ya kutatua matatizo makubwa. Wenyewe ni mashuhuda. Kuna mijitu humu ilikuwa na makesi ya uhujumu uchumi. Kuna wengine walikuwa na zile kesi tunaziita Kiarabu taksilul amwal, kuosha nini imeita ile, kutakatisha nini si pesa. Lakini kwa huruma akaona hawa ni kwa nini wasiendelee na kushughulika na masuala ya uchumi zaidi, tukapata kodi kwao, tukapata hivi, lakini wakaturudishia pesa walizochukua, walizotuibia. Jambo hili lilistaajabu sana nilipolisikia kwa mara ya kwanza, lakini ilikuwa ni kazi ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli na aliyekuwa makamu wa rais wake ambaye kwa sasa ndio rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na ndugu yangu Kassim Majaliwa Majaliwa kama waziri mkuu, pamoja na watendaji wake wengine wote na mawaziri wengine wote wamefanya kazi kubwa. Jingine ni kujenga heshima. Heshima. Amejenga heshima kubwa katika nchi. Leo dunia nzima inafahamu kama Tanzania kitu gani. Nishawahi kusafiri nje mimi, kisha yule mtu akaisoma, yule mtu pale wa immigration akasoma ile passport yangu. Kusoma hivi akaona, Tanzania? Kaambia ndio. Magufuli? Kaambia naam. Ambapo mshughulikieni huyu jamaa haraka. Nikashughulikiwa haraka haraka kwa sababu ile heshima aliyokuwa ametujengea.
Baadaye nakwenda kupumzika katika benchi, yule mtu hakuvumilia akaja akanambia, mnaweza kutuazima Magufuli kidogo akatusaidia katika masuala yetu. Nikaletewa na kahawa, nikaletewa na kitu gani. Amejenga heshima ya Watanzania. Lakini jingine alilotufanyia, alikuwa na ujasiri. Mzee Malasa, wewe fumba macho tu. Wewe fumba macho kama uzioni dakika kwanza bado. Maana yule refa akiwa na timu yake anataka ishinde, hata mtu akizidi ajifanya kama hakumuona, atazama kwingine, kingia wewe go ba. Wa mheshimiwa alikuwa ana ujasiri na kuthubutu, na hapa ndio mahala pa muhimu sana kwa viongozi, kuwa na ujasiri afu na kuthubutu, kutaka jambo fulani liwe unalifanya kweli likawa kwa maslaha ya umma. Yuko mtu mmoja anasema, lam ara min aluyubi aiba kanaqsi alqadirina ala tamam. Sasa sijapata kuona aibu kubwa katika aibu zote kama mtu anaweza kufanya jambo alafu anashindwa kufanya jambo, asema hiyo ni aibu kubwa. Lakini kwa haraka haraka mheshimiwa pia alijenga uadilifu na uaminifu kwa watendaji na wafanyakazi wote kwa ujumla. Walikuwa ni watu wamejengewa uadilifu na uaminifu unaoendelea mpaka sasa hivi. Alikuwa zamani hata ukienda katika ofisi ambao mzee vipi, mbona kakaa sana? Ba anataka kumuona mheshimiwa fulani. Ba mwambie time tena, time haiwezekani tena, masala kesho hayo. Bado. Lakini watu walikuwa waadilifu katika kazi zao. Sasa hivi ukifika unashughulikiwa on the spot. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Askofu alikuja hapa asema kukemea maovu, na kukemea maovu ni sera hata katika dini. Katika jambo moja kubwa ambalo natakiwa watu wawe nalo ni kukemea maovu. Yeye alisimama sana na hilo. Kwa sababu gani? Kama maovu hayakemewi na Mwenyezi Mungu anataka kuangamiza watu kwa sababu ya yale maovu, kuna ule msemo au kanuni ya kidini upande wetu sisi Waislamu unasema, innal balaa idha nazal yaumu taliha minhum wa salih, yani balaa linaposhuka litamwenea yule mbaya aliyosababisha na yule mwema aliyokaa na yule mbaya, wote wawili wataangamia. Kwa hiyo kukemea maovu ni jambo muhimu sana. Jingine tulikuwa tukiendelea nalo ni kuwajali, ni kukemea, ni kuhimiza masuala ya amani, na akizungumza sana na viongozi wa dini kwa masuala kama hayo. Lakini kubwa kabisa ni kuwajali viongozi wa dini. Alikuwa akiwajali sana viongozi wa dini na kuwaweka mbele. Ni utaratibu ulikuwa ukiona serikali imesimama hivyo, kwa sababu yeye alikuwa akijali hivyo. Lakini ukienda hata ofisi za chini utakuta wanawajali viongozi wa dini, ukienda kwa mawaziri utakuta wanawajali viongozi wa dini. Ile heshima viongozi wa dini ikarudi, tukajisikia raha. Ngoja nimalizie.
Malizia tu.
Kwa viongozi wa dini tukapata imani kwamba kumbe serikali tuna umuhimu wa kuisaidia, taifa hili kuna umuhimu wa kusaidia, wanajijali, wanatujali. Na mtu unampenda siku zote, yule mtu ambaye anayekujali ndio siku zote unampenda. Mtu kama hakujali huwezi kumpenda. Jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Mungu ameziumba hizi nyoyo kumpenda mtu anayezitendea wema na kumchukia mtu anayetendea uovu. Lakini mwisho alikuwa akituhimiza sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akipenda sana tumweke mbele katika kila jambo, na hayo ni mahimizo ya dini. Natakiwa sisi tumweke mbele katika kila jambo, tutafanikiwa katika mambo yetu. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kwa niaba ya Waislamu wote Tanzania, madhahibi zote, taasisi zote, Muislamu mmoja mmoja, mimi kama kiongozi wao mkuu tunakuahidi kwamba tutakupa ushirikiano mkubwa kabisa, wewe na wenzako, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote na watendaji wote waandamizi wa serikali, kuhakikisha kwamba gurudumu hili tunalifikisha pamoja mahali linapotakiwa kufikishwa. Lakini mwisho nikupe nguvu kwamba fanya kazi zako huku ukiamini kwamba watu wa dini wako nyuma yako na wanakuombea Mungu katika kila faragha zao, na kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ataiwafikisha serikali yetu na serikali yetu itapata baraka, na viongozi wetu hawa wanaotuongoza Mwenyezi Mungu atawapa baraka na umri mrefu na siha iliyokuwa kamili. Basi ngoja nikomee hapa, maana ndugu yangu Wala Sosa kasimamia hapa chini. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Amin. Asante sana Mufti wetu mkuu. Naona kwamba tuna kiu, tuna mambo mengi sana, na hakika tutapata fursa nyingine kama si hapa, na hakika bado sijateta na rais wetu kule Zanzibar. Huenda jambo kama hili likaweko kule, huenda. Mimi sio nabii, lakini huenda. Kwa hiyo lisipotokea msinisute, mimi sio nabii, lakini ninavyomfahamu mara moja tutaweza kuwasiliana na hapo. Sasa tutaanza mapema ili tuweze kukamilisha, lakini mimi sio nabii. Ndugu zangu, mada inayofuata, Sheikh Zuberi, nakushukuru sana. Kama ulivyosema, ingekuwa timu, mimi ni timu Zuberi. Umetoa siri. Mada inayofuata ambayo itatumia dakika kwa sababu wako wawili.